Kwa majina naitwa Michael Masanja Smart,
Mpira wa miguu uanze, kabumbu lipigwe, tensi lipigwe.
ni mkurugenzi wa Smart Usagara na Miremo Investment Limited. Smart Usagara ni kampuni ambayo tunajihusisha na biashara ya vituo vya mafuta. Kwa hiyo kupitia biashara hiyo ya vituo vya mafuta, sisi ni wadau wakubwa wa bima, kwa sababu biashara ya mafuta kama mnavyofahamu ina riski kubwa nyingi. Kwanza mafuta ni moto mara moja, lakini pia tuna magari ambayo tunasafirishia mafuta, pia nayo barabarani ni riski kubwa kama hayana bima. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa sana kupitia hiyo sekta ya vituo vya mafuta. Lakini niseme tu tunafaidi nini? Kwa sababu unapokuwa umekata bima kwa ajili ya aidha uwekezaji wako, kama tunavyowekeza vituo vya mafuta, tunanunua magari kwa ajili ya kusafirisha hayo mafuta na kusafirishia wengine. Sasa bima inatusaidia pale unapokuwa umepata tatizo, aidha gari imepata ajali njiani, imemwaga mafuta, kwa sababu kama mnavyofahamu mafuta ni bidhaa ambayo haizoreki, kwamba yakishamwagika basi ni biashara imeishia hapo. Lakini sisi kama Smart Usagara tumeshapata shida kama hizo, na inapotokea, kwa hiyo bima wao wanakurudisha pale ulipo, kwamba lile gari lilikuwa limebeba labda lita 40,000, sasa inawezekana hizo zimemwagika zote. Kwa hiyo bima sasa wao ni jukumu lao kukurudisha pale. Kwa hiyo wanakurudishia zile lita zako zilizomwagika kama ni zote, inategemea na maasesa watakavyofanya, lakini bima wao si kwamba sasa we unapoteza au wanakutajirisha.
Haya, kamati ya maandalizi inapewa maelekezo hapa. Mgeni rasmi amekubali kushuhudia mechi ya kwanza ya mpira wa miguu. Kwa hivyo ile speech ataitoa mara baada ya mechi kumalizika, kwa sababu leo yupo kwa ajili ya kusherehekea pamoja nasi siku nzuri kama kanda ya Ziwa.
Kwa hiyo bima wao wanakurudisha pale ulipokuwa. Si maana ya watu wengine wanafikiria kwamba bima, ukikata bima basi kuna namna ya utajiri.
Niombe sasa kamati ya maandalizi kwa utaratibu mzuri tuwasiliane hapa jukwaa kuu tayari kwa ajili ya maelekezo.
Hapana, bima inakukava wewe pale unapopata madhara ili ikurudishe wewe pale ulipo. Kwa hiyo bima ni muhimu sana, sisi tunafaidika na ukataji wa bima.
Wale ambao tunahusika mpira wa miguu moja kwa moja, tafadhali tuwe tayari sasa.
Kwa hiyo hata wengine tunawashauri kwa kweli, bima ni muhimu sana kwenye uwekezaji wa aina yoyote.
Mechi ipi inaanza? Timu gani inaanza? Tujiandae.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.